Kristo tunakuinua. E Mungu wetu na Baba wetu, uketie mahali pako pasini pasipo dhambi. E Baba wetu wa mbinguni, ambapo unaketi katika mahali pako pasirini, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote kwa sababu ni zako, Almighty Father. Jehova Elishadai, ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa na mwenye kuinuliwa, mwenye kupewa heshima na mwenye kutukuzwa siku zote kwa sababu yeye ni Mungu. Zaidi ya mambo yote tutakuja mbele zako tukiungama dhambi na makosa ambayo tumeitenda, Baba wetu na Mungu wetu, kwa sababu tumekanyanga, tumeguza, tumeshirikishwa. E Mungu wa kipekee, tunakupa heshima na utukufu wote ukurudie mahali uketie, maana ni wako. Mfalme wa rehema, ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa na mwenye kupewa heshima na mwenye kuinuliwa. Mighty Father, ukapewa heshima, ukapewa utukufu, ukapewa sifa zote, maana ni zako. Tunapoanza ibada yetu ya siku ya leo Bwana, tunaomba neema yako mfalme wa mbinguni kwa wale wanaotusikiliza wakiwa mbali, Jehova Elishadai, wakiwa nchi yetu, wakiwa nje ya nchi yetu, Jehova Bwana wa mbinguni, neema yako ipitao neema zote, kibali yako ipitao vibali zote, kama juu yetu kwa utukufu wako na kwa wema wako na kwa fadhili zako. Teka nyara kila ngome na kila anga yote ya kuzuia kusikia neno lako, ya kuzuia kufahamu neno lako, ya kuzuia sisi kupata kuelewa neno lako, tuikataa na kuifunja. Tuomba neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu, kibali chako Bwana kinayepita ibadi zote Jehova ikawa juu yetu, ili ukaanza nasi Jehova, ukamaliza nasi wa maiti. Wewe uliye mtakatifu mfalme, tuomba si tukosekane milele, wewe uinuliwe milele Jehova, hadi wa utukufu wako. Anza nasi ibada, maliza nasi kwa ajili ya utukufu wako, ukapokea heshima na utukufu kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amina. Naomba usemezane neno la Bwana, na kabla usemezane neno la Bwana, naomba nikushike ugeni katika neno la Bwana ambao ni ya mchana wa leo, ili tuweze kusemezana vile Bwana atakapotuwezesha, na naamini ya kwamba itakuwa ya faida na itakuwa ya maana, itakuwa neno ambayo ya kutuma wewe ubarikiwe, na ya kutuma wewe uinuliwe, na ya kutuma upelekwe glory nyingine hadi glory nyingine. Naomba tusemezane neno la Bwana ambao ni kitabu ambao ni cha mtu anaitwa Samueli, na tutasomewa kitabu ambao ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wake ni verse namba 10. Samueli wa kwanza mlango wa 3 verse namba 10. Naomba nisomewe.
Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Bwana akaja akasimama hapo akiita kama mara zile zingine, Samueli, Samueli. Kisha Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiliza.
Asante. Maandiko haya inasema vizuri, Bwana akaja kama mara zile zingine akiitana Samueli, Samueli. Samueli akaambia Bwana, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiliza ile neno ambao unataka kumwambia. Maandiko yanasema vizuri, Samueli aliweza kuitwa mara ya kwanza, akaitwa mara ya pili. Ukisoma verse namba 8, utasikia akaitwa mpaka mara ya tatu. Alipofikishwa mara ya tatu, hapo ndipo Eli akapata ufahamu wa kuelewa kwamba huyu Samueli kuna sauti inamuita. Na hii sauti inaita Samueli ni sauti ambayo inataka kumwambia maneno, ambayo hii sauti ni sauti ya Bwana. Maandiko inasema vizuri, hapo ndipo mtu anaitwa Samueli akaweza kuambiwa na Eli, enda ukalale. Hiyo ni mara ya tatu. Na ukiweza kulala, akikuita tena, mwambie mimi hapa. Hili akiambiwa mimi hapa, hili Samueli sasa aweze kukuja, na alikuja mahali pale sasa aweze kusikia sauti ya Bwana. Maandiko yanasema kwamba mara hii ambayo ni ya nne, ndio sasa Bwana aliweza kusikia, aliweza kuambia Samueli Bwana kuhusu, akaambia Samueli kile alikuwa anahitaji. Nataka kusema nini? Waweza kuwa kwamba unaitwa na sauti ya Bwana ili akupe direction, but wewe mwenyewe hujaelewa ni Bwana anakuita. Wewe mwenyewe hujaelewa kwamba ni Mungu anazungumza pamoja na wewe. Huwa sauti ya Bwana inazungumza ndani ya kuita mtu, na kwa sababu inaita ikiwa pole, unasikia kama sauti hiyo ni ya mwanadamu fulani, ama unalinganisha na kuhani, ama unalinganisha na baba yako, lakini hujaweza kushika kwamba sauti ya Bwana inakunenea, sauti ya Bwana inakuita. Hakuna kitu cha dhamana katika maisha ya mwanadamu kama kuwa na sauti inayokunenea, ambayo ni sauti ya Bwana inakupa direction. Hakuna kitu ya dhamana kama wewe umefika mwisho wa maisha kusikia sauti ya Bwana vile itakavyotaka kukuambia wewe, Unasikia kujinyonga, wewe ambao unasikia kwamba kujiua, wale watu wanaofika mwisho wanaona heri kukufa kuliko kuishi. Hakuna kitu kitakusaidia kama kupata direction ya sauti ya Bwana. Wewe ambapo unafika mwisho, njoo kwa Yesu ananena ili aweze kukupa direction ambapo ni ya maisha, ambapo ni ya ndoa yako, aweze kukueleza kuhusu ndoa yako, aweze kukueleza kuhusu maisha yako, aweze kukueleza kuhusu vile utakapoishi, sababu Mungu anakupa tumaini. Mungu anakuja anakunenea, unapata tumaini. Mahali ulikuwa una tumaini, unapata tumaini tena. Mahali ulikuwa una neema, unapata neema. Mahali ulikuwa una kibali, unapata kibali. Mahali ulikuwa umegonga mwamba, umefika mwisho, umefika mwisho, umejikosea maana, umejiona wewe ni mtu bure. Bwana anakusaidia, unaweza kuwa mtu ambapo ni wa maana, na unaweza kuwa sasa wewe ni mtu ambao si bure. Heri mtu yule atakapokubali kusikia sauti ya Bwana, sababu hii sauti zingine unaposikia huwa zitakuwa hazina direction. Bali sauti ya Bwana itakupa direction. Sauti ya Bwana itakupa mwelekeo. Sauti ya Bwana itakupa mwelekeo na itakwambia utakapofanya. Samueli alipofika mahali akaona kwamba ana direction, alisikiza sauti ya Bwana nayo ikampa direction, ikampa mwelekeo, ndio akaweza kuelewa kwamba nitapita mahali hapa, nitaenda mahali hapa, nitakanyanga hapa, nitaenda hivi. We ambapo umeona huna mahali pa ukanyanga, we ambapo unaona kwamba familia yako, we ambapo unaona una mbele una nyuma, kwa Mungu kuna mbele. Wewe ambao unaona kwamba huna mbele, kwa Mungu kuna mbele. Wewe ambapo unaona huna maana, kwa Mungu kuna maana. Njoo kwa Yesu akupe maana. Njoo kwa Yesu akupe tumaini. Njoo kwa Yesu akupanulie mipaka. Njoo kwa Yesu akuchenjie maisha. Njoo kwa Yesu akupe sauti. Maandiko yanasema vizuri. Mara ya kwanza Samueli hakupata ufahamu. Mara ya pili hakupata ufahamu. Mara ya tatu hakupata ufahamu. Mara ya nne ndiye aliambiwa. Ndio mara ya tatu ndiye aliambiwa, haikuita tena. Mwambie, sema nami, mtumishi wako anasikiza. Na baada ya Samueli kunenewa na Bwana, baada ya Samueli kunenewa na Bwana, unajua wakati utakaponenewa na Bwana na ujue ni nani amekunenea, na ujue uwezo wa yule amekunenea, ujue mamlaka. Unajua kuna mtu hata ananenewa na Bwana mwingine, watu wengine nao wananenewa na Bwana na wajui ni nani huyo ananena. Unajua kuna vile waweza nenewa na Bwana kitu, lakini kwa sababu haujajua ni nani, haujajua oda yake, haujajua mamlaka yake, haujajua ni nani aliyezungumza. Unajua ukijua nani azungumza ndani yako, automatically hauwezi wezwa na mambo ndogo ndogo. Unajua tunaweza na maspiti kwa sababu gani? Sababu ya kuto hata kuelewa, kupata ufahamu tu ni nani aliyenizungumzia kwa masikio. Ni nani huyo? Huyu anayezungumza ambao anenea Samueli hajui kuwezwa ni kusema nini. Huyu ambao anayezungumzia Samueli hakuna kitu hawezi fanya mpaka waweza kufa na kufue. Ukufe watu wote wakuje. Ukienda kuzikwa aseme uzikwi tena. Akisema uzikwi unaamka tena unaendelea safari. Yeye mwenye ambao tunaamini. Sababu yeye alishinda mauti, akashinda kifo. Na yeye ndiye uhai wetu. Yeye ndiye uzima wetu. But hata wakati mwingine unazungumziwa na yeye na umuelewi, hauelewi uwezo wake. Ni vile unachukua sauti ya Mungu wakati mwingine ikiwa sauti inafanana na wanadamu. But sauti ya Mungu ni powerful. Sauti ya Mungu ni miracle. Sauti ya Mungu inafanya kila kitu. Sauti ya Mungu inaleta uhai mahali hakuna uhai. Sauti ya Mungu inaondoa mauti, inaleta uzima. Kitu ambapo kimekufa kikisikia sauti ya Mungu kinaweza kupumua tena, kama mifupa mikavu. Maandiko yanasema kwamba iliposikia sauti ya Bwana ikarudiana. Sasa uone mfupa na ni mfupa mikavu. Hiyo mfupa ina maana iko imekauka. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, iko imekauka. Iko imekauka. Iko imekauka hii mfupa haina tumaini. Maandiko inasema ya kwamba kupitia sauti ya Mungu kama ile Samueli aliitwa nayo, maandiko yanasema vizuri, kupitia sauti ya Mungu mifupa ikarudiana. Mifupa iliporudiana, nyama zikaanza kumea. Nyama zikaanza kumea, na hii mifupa ilikuwa imekauka, ilikuwa imekauka, hata dogia ingeweza kuikula, sababu ni mfupa ambapo haina kitu chochote, imeweza kuisha. Huyo ndio Bwana mwenye anatuneneaga, huyo ndio Bwana mwenye tunaamini. Kile tuko naye ni shida ya kutokuelewa ya kwamba uwezo wa sauti ya Bwana ni jukumu lako wewe mwenyewe uanze kuelewa uwezo wa sauti ya Bwana.
Na mamlaka ya sauti ya Bwana. Ukielewa uwezo na mamlaka ya sauti ya Bwana, mambo inabadilika, shida inaisha, madhabahu zinaisha, magonjwa zinaisha. Bora ukae kwenye sauti ya Bwana iliyokunenea na uiamini. Kitu kingine uko nayo ni kutokuamini sauti ya Bwana. Ambia Bwana akuondolee roho ambapo ni wa doubt, akuondolee roho ambapo ni wa doubt ndani yako, na roho ambao ni wa kutokuamini, ili upewe roho wa kuamini sauti ya Bwana. Ukiamini sauti ya Bwana kama Samueli vile alipoiamini, utaenda mbali, utaenda mbali, sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Kutokuamini sauti ya Bwana inatuma uhangaike, inatuma uhangaike. Yaani waweza amini sauti ya wanadamu kuliko ya Bwana. Waweza amini sauti ya mke wako kuliko ya Bwana. Waweza amini sauti ya mume wako kuliko ya Bwana. Waweza amini sauti ya mama yako na sister zako na brother zako na marafiki kuliko ya Bwana. Na hii sauti zingine zote, hii sauti zingine zote mpaka mume wako, kuna mahali iwezi kukusaidia. Hii sauti yote mpaka mke wako, mpaka watoto wako, kuna mahali haiwezi kukusaidia. Fuata sauti ya Bwana. Amini sauti zote sababu ni za familia yenu, but bado ya Mungu ipe nafasi kuweza kuiamini. Bwana ni asante kwa neno lako. Tupe imani ya kuamini sauti yako. Na mwisho sauti yako itatusaidia. Ama sauti yako iko na uzima, iko na uhai, iko na afya. Ili saidia mfamikafu kurudiana kwa uwepo wako. Tunapoendea Bwana, anaposikia wote, anaposikia neno hili, kwa ndani ya kanisa, kwa nje ya kanisa, neema yako ipitao neema zote ikawa juu yao. Kibali chako ipitao kibali zote ikawa juu yao. Na ukapokea heshima na utukufu na sifa zote Bwana, sababu ni zako. Asante wa mighty. Kwa jina kuu Yesu Kristo aliye hai tena anayeishi, kwa maana kuamini. Amen. Mungu amani awabariki. Na Mungu, ni vizuri usikie sauti ya Bwana na uifuate, itakusaidia, itakupa direction. Ukiwa unahitaji yoyote, piga hiyo namba, itakusaidia mahali Yesu anaweza. Maana yake automatically ukiwa unahitaji yoyote, ukiwa wewe ni mgonjwa na shida yoyote uko nayo, piga hiyo simu. Bye, Mungu awabariki.